Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kama ulivyoona bwana, huu ni ujumbe wa MARIOO. Bwana MARIOO bwana amekutana na changamoto, yani amekutana na mtihani kidogo. Kulikuwa na hitilafu kwenye usafiri wa ndege ambao alikuwa amepanda huko South Africa. So MARIOO bwana yuko South Africa, nadhani kuna project ambazo anazifuatilia, na ujumbe huu bwana umekuja, tumekutana nao huko mitandaoni kutokana na situation ambayo amekutana nayo on air, ambapo kiukweli alishaanza kupoteza matumaini. Alidhania kwamba ndo ilikuwa siku yake ya mwisho kabisa kuona siku yake ya mwisho kabisa duniani. Yani MARIOO alikuwa na wasiwasi kiasi kwamba akawa anaandika ujumbe mwingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea jinsi gani ambavyo situation ilivyokuwa na jinsi gani alivyokuwa na wasiwasi. Yani alikuwa anaogopa kweli kweli, akidhania kwamba anaweza akapoteza uhai au kukatokea ajali kutokana na hitilafu ambayo imetokea kwenye ndege ambayo alikuwa ameipanda huko South Africa. Bwana, hali ilikuwa ni tete kiasi kwamba MARIOO hajawahi kukutana na kitu kama hiki, lakini hii ndo amekutana nayo kwa mara ya kwanza kabisa na imempa wasiwasi, uoga wa hali ya juu, kuhisi kwamba kuna hitilafu kubwa, kwa sababu uoga kawaida ni kwamba ukipanda ndege bwana, of course sometime ndege ikipaa uoga kuna hitilafu zinatokeaga, lakini sana sana ni misukosuko tu ya hapa na pale, ndege uoga inatikisika na nini, lakini zaidi ya hapo uoga kila kitu uoga kinakuwa poa kabisa, na hata wale wahudumu wa kwenye ndege bwana uoga wanawaambieni tu kwamba ni hitilafu za hapa na pale, pilot anafanya kazi na nini, tutakuwa salama, kwa hiyo usipanic, relax. So hivyo ndo mambo yanakuaga, ni simple, short and clear. Kuna kuwaga na mitikisiko ya hapa na pale kutokana na hali ya hewa inavyokuwa tofauti kidogo, basi kuna kuwaga na hiyo mitikisiko kwenye ndege, lakini baada ya hapo kila kitu kinakuwa safi na usafiri unakuwa uko very smooth, yani mambo mengine yanaendelea, ndege inatua na nini, mishe zinaendelea. Lakini hiki kitu ambacho MARIOO amekutana nacho ni kwamba kelele, ni kwamba ni kelele ambazo zilikuwepo pia wakati ndege inapata mitikisiko, pia vile vile kulikuwa na kelele za hali ya juu. Hata hapo ukimtazama MARIOO mwenyewe anaonekana kabisa alikuwa hana furaha, alikuwa na wasiwasi, na akaamua aweke ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea the way ambavyo situation na wakati huo alikuwa anajisikiaje wakati hizi hitilafu za kwenye ndege wakati zinatokea pamoja na hizi kelele nyingi. Anadai kwamba kitu ambacho kilichokuwa kinamtisha zaidi sio mtikisiko, kwa sababu mitikisiko ni ya kawaida. Kitu ambacho kilikuwa kinamtisha zaidi ni kelele, na pia vile vile hata wale wafanyakazi wa kwenye ndege nao pia walikuwa wameshaanza kupanic, kitu ambacho kilikuwa kinamtia zaidi wasiwasi hata MARIOO mwenyewe. Umeona bwana. So MARIOO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameelezea ameambatanisha hizo video za reaction yake kipindi ambapo hayo yote akiwa yanatokea, lakini pia vile vile akaweka na caption ambayo inaelezea situation ambavyo alivyokuwa anajisikia. MARIOO kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameandika hivi: basi leo asubuhi tunatoka zetu Johannesburg kwenda mji mwingine, tukapanda ndege hii hapa. Aise, usiombe hii kitu ikukute, utamwambia utaimba Mungu ibariki. Chuma imepaa fresh. Ilivyokuwa angani tu ikaanza kupiga hizo kelele kubwa humo ndani. Na hizi post alikuwa anaziweka MARIOO huku akiweka na emoji kabisa ku express zaidi feelings ambazo alikuwa nazo kwa wakati huo. Akaendelea kusema kwamba imagine ndege inapiga kelele masaa mawili, imeyumba dakika 45 nzima. Yaani hizi kelele zilikuwa kwa muda wa masaa mawili, yani ni chui, kwa sababu watu wengi sana wakipanda ndege sometime huwaga wana enjoy, wanajisikia vizuri, wana take Snapchat nini, wanapiga picha za hapa na pale, wengine wanalala, unaona, wanapiga story, lakini humu haikuwa hivyo, yani ilikuwa ni makelele kiasi kwamba kila mtu alikuwa anatumbua macho tu. So MARIOO anakuambia kwamba hii ndege ilikuwa inayumba kwa muda wa masaa mawili, lakini pia vile vile ilikuwa inapiga kelele kwa muda wa masaa mawili na kuyumba ilikuwa inayumba ndani ya dakika 45 nzima. Akamalizia hapa kuandika kwamba shuba miti hapo, nawaza sasa, naona kama vile Mungu ananiuliza, ehe, unasemaje sasa? Kimoyomoyo nasema mzee, sina ujanja, fanya unachoweza, hii usiombe isikukute. Ameandika hivyo, hii usiombe ikukute, ameandika hivyo MARIOO. Akaendelea tena katika slide nyingine akaandika kwamba ila tunamshukuru Mungu, tulifika salama, lakini imebidi nilale kwa muda wa masaa 6 ndio niweze kusikia vizuri. Umeona, hiki ndio kitu ambacho hapa MARIOO anasema kwamba anakuambia kwamba kama alivyosema katika slide iliyopita kwamba hii ndege bwana ilikuwa ina hitilafu na ilikuwa inapiga kelele, na hizi kelele zilidumu kwa muda wa masaa mawili na ilikuwa inayumba straight kwa muda wa dakika 45. Kwa hiyo ina maana kwamba masaa mawili ilikuwa ni makelele. Kwa hiyo ilibidi alipofika katika safari yake baada ya ndege kutua, ikabidi alale kwa muda wa masaa 6.
Ndio aweze kusikia vizuri, kwa sababu kwa muda masaa 2 alikuwa anasikia swi, yani hizo kelele zilikuwa anazisikiliza kwa muda masaa 2, kwa hiyo imeathiri kidogo kusikia kwake. Kwa hiyo imebidi ndani ya masaa 6 ayatumie yote kwa ajili ya kulala ili alivyokuja kuamka aweze kusikia vizuri. Yani ilimuathiri kidogo, hizi kelele zilimuathiri kidogo kusikia. Akaendelea tena kuandika hivi Marioo, ilivyozidi kwenda juu zaidi na zile kelele ndo zilikuwa zinazidi kuongezeka kiasi kwamba hata huyo rubani mwenyewe akiongea humsikii kabisa. Hiki ni kitu ambacho of course rubani kila kitu ambacho ana experience kule mbele, ili kuwatoa wasiwasi abiria huaga anazungumza nao. Kwa mfano akiona labda kuna mawingu mbele, atawaambia bwana, hapa mbele hali ya hewa sio nzuri, kuna mawingu na nini, kwa kutakuwa na mitikisiko ya hapa na pale, calm down, kila kitu kitakuwa sawa. So hivyo ndo mambo yanavyokuwaga. Lakini wakati huu katika hii ndege ambayo alikuwa amepanda Marioo, kelele zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba hata rubani akitaka kuzungumza na abiria wake alikuwa hasikiki. Akaendelea hapa kusema kwamba na kilichonichanganya zaidi ni baada ya kuona hata wale wahudumu wenyewe kwenye ndege kama vile walikuwa hawaelewi hivi, yani wamechanganyikiwa. Umeona bwana, hali ilikuwa tete mpaka wale mahudumu wale mates mule kwenye ndege walikuwa wameshaanza kudata, yani wanajisikia kuvurugwa. Umeona bwana. Alafu akasema kwamba ghafla ndege ikaanza kuyumba, sijui ndio ilipita kwenye mawingu, japokuwa kwamba ndege kutikisika na upepo na mawingu ni kawaida, ila kwa sababu ya zile kelele ndo nikazidi kuona mwisho ndo umefika. Umeona bwana. So hiyo ndo experience ambayo amekutana nayo Marioo katika usafiri ambao amepanda hivi karibuni kule Johannesburg, ambao tunafahamu kabisa kule ni South Africa bwana. Huo ni mji mkuu wa South Africa unaitwa Cape Town, lakini hii Johannesburg ni moja kati ya miji mikubwa sana kule South Africa. So hiyo ili happen Johannesburg na Marioo ameandika, na hapa kuna page hapa imeripoti imeandika kwamba Marioo ameeleza jinsi gani ndege aliyoipanda leo hii asubuhi ilivyopata shida ikiwa angani, alihisi ndio mwisho wake. Unaona bwana. So hiyo ndo moja kati ya update ambazo tumekutana nazo, ni kwamba Marioo bwana, tunaweza kusema kwamba rasmi alikuwa na wasiwasi na amenusurika kukutana na malaika mtoa roho, yani amenusurika kwenda ahera kwa mujibu wa yeye mwenyewe, the way ambavyo alivyokuwa anajisikia wakati amepanda ndege na ndege ikawa na hizo hitilafu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hapa kuna wadau tofauti tofauti bwana, hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu na changamoto ambayo Marioo amekutana nayo huko Johannesburg, South Africa, katika usafiri wa ndege ambao alikuwa ameipanda. Kuna mtu ameandika kwamba pole sana, tunamshukuru Mungu kiukweli umefika salama. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba huyu ameandika kwamba amewezaje kurekodi kama alihisi kufa. Umeona bwana. Kuna mwingine amesema kwamba na bado akapata nguvu za kuchukua video, huu haukuwa mtikisiko mkubwa bwana. Huyu amekuja kusema hivyo kwamba Marioo kama mpaka amechukua video na kuandika maneno yote haya haukuwa mtikisiko mkubwa kiasi hicho. Kuna mwingine amesema kwamba huu ni ushamba uliopitiliza. Kuna mwingine amesema wewe naye tulia. Huyu amesema kwamba wewe naye tulie kisa nini sasa, ameandika hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.